Jina langu naitwa Frank Zachary Kakobe. Nimezaliwa katika hospitali ya Bwagala Turiani mkoani Morogoro, wilaya ya Mvomero. Nimesoma shule ya msingi Mwenge 86 mpaka darasa la 7 mwaka 93. Baada ya hapo nikaenda kumaliza shule ya sekondari Ruiru High School ipo Thika, Kenya, na kupata diploma ya computer engineering katika chuo cha New Horizon ambacho kiko pale Mnazi Mmoja. New Horizon au Techno Brain zamani, sijui sasa hivi wanakihitaji tena. Ndio. Nimezaliwa miaka 43 iliyopita. Maisha yangu baada ya masomo. Maisha yangu baada ya masomo nilifanikiwa kupata watoto watatu ambao wapo, na nilijitahidi kufanya kazi huku na huku za kiufundi na maisha yakawa yanaendelea. Nia yangu kubwa ni baba yangu apate taarifa, kwa sababu nimejitahidi kwa njia nyingi, miaka 20 sasa sijakutana na baba na kuongea naye tangu nilivyoanza maisha yangu. Kwa hiyo ni miaka 20 nimejaribu kutafuta nafasi ya kukaa naye na kuongea naye, sija kupata. Kwa hiyo nimefanya haya mahojiano ili popote alipo, unaweza kukuta nimepeleka taarifa kwamba zimfikie na zikumfikia. Kwa hiyo nadhani kwa mahojiano haya kuna mtu yoyote anaweza akapata chance ya kupeleka hizi taarifa kwake. Nimejaribu njia nyingi ili kupata mawasiliano naye tangu miaka hiyo, ni miaka kama 17 hivi anaenda 20. Nimejaribu kukaa pale kanisani zaidi ya wiki, nimejaribu kukutana na viongozi na wote waliniambia niandike barua, nitume message. Kwa hiyo nimeandika message, nimeandika barua zaidi ya 300 tangu miaka hiyo, na message za simu sikumbuki, ni nyingi sana, lakini sikuwahi kukutana naye, kukaa naye na kuongea naye. Lakini tuliwahi kukutana tu, yeye anaingia kwenye gari, mimi napita hivi, tunasalimiana, shikamoo baba, inaisha hivyo, napita tena miaka mingine. Lakini hatujawahi kukaa naye hivi akaniita nyumbani, na nishai kutembea mpaka nyumbani Mbezi Beach, nikagonga tena hii mara ya mwisho, nadhani ni wiki moja tu iliyopita. Nimegonga na yule mlinzi akutoka nje. Sasa nilimwambia yule mlinzi nataka niongee na wewe personally, lakini tukawa tunaongea kupitia kengele. Akasema unataka nini? Nikamwambia nataka niongee na wazazi. Akasema unajua sheria ya hapa, sheria za hapa inabidi uandike barua. Ni wiki mbili tu zilizopita. Basi kaambia tena mimi niandike barua tena, mtoto anaandika barua tena kwa tena nyumbani. Basi akaniambia ndio hivyo tunavyofanya, nikaondoka tena. Kwa hiyo nimetumia jitihada nyingi sana. Wakati mwingine na samani, wakati mwingine hilo lilikuwa linanifanya kuwa mlevi, sababu nakaa na upweke, nafanya hivi. Kuna wakati nilikuwa naenda kanisani kumtafuta babangu nikiwa nimelewa, na nilikuwa nalala kanisani wakati mwingine katika hali hiyo. Kwa hiyo hali hiyo ilinipelekea kuwa mlevi vile vile kupindukia, kwa sababu ilikuwa inaniletea mawazo, mawazo, mawazo. Kwa hiyo sijui ni ukuta gani kati ya mimi na baba kwa ziada ya miaka 20. Sijui, lakini sijui anapata taarifa au hapati. Sina uhakika kwa sababu sikuwahi kupata jibu. Na kuna message moja tu nakumbuka, ndio kulikuwa na vyeti vyangu vya watoto ambavyo vilikuwa vinahitajika wakiwa form 2 ambavyo vilikuwa kwake. Hivyo nilituma message nyingi sana zaidi ya 80, ndo vikajibiwa kwamba nifike getini nitavikuta pale getini. Kwa hiyo nilipofika getini nikapewa vyeti na kusaini kwamba nimevipata, lakini sikukutana naye tena, sikufanya naye tena mawasiliano. Ndugu mtangazaji, ni muda mrefu sana sijakaa na baba hivi mezani, labda anakunywa maji, mimi nimekaa hapa. Ni miaka ya zaidi ya 20. Kwa hiyo nina kiu ya kukaa naye, kuongea naye. Ndio maana nimefanya jitihada zote, nilikuwa kimya, Siongei hata na watu kutokana na hilo, lakini sasa nimeamua kutumia video hii ili angalau nipate hiyo chance ya kukaa naye karibu tu na kuongea naye. Sina madai yoyote. Ninachohitaji ni kuongea tu na baba. Basi hicho tu. Lakini sina madai yoyote kwamba nadai hiki labda katika hiyo miaka 20 nitake hiki. Nahitaji tu kuonana na baba. Nina kiu ya kuonana naye kwa sababu mimi nimelelewa naye, yeye ndo amenilea toka nikiwa mdogo. Wakati nasoma shule ya msingi, kumbuka nimeanza kukaa na baba tangu nikiwa na miaka 3. Kwa hiyo shule ya vidudu, shule ya msingi, yote niko kwa baba. Kwa hiyo nilikuwa natokea nyumbani kuja Mwenge shule ya msingi, narudi nyumbani kwa miguu. Ukaribu wa wadogo zangu na mimi sio wa kawaida, kwa sababu hawajawahi kunitembelea nyumbani. Na mimi ukiniuliza sasa hivi kwamba unapofahamu wanapokaa sipajui. Tunakutana tu wakati mwingine kanisani basi, lakini hawajawahi kutuambia kaka karibu nyumbani. Kumbuka ni wadogo zangu ambao mimi nimewalea, wamenikuta nikiwa mkubwa katika ile familia, lakini hawajawahi kuniambia kaka karibu nyumbani, labda kuna hiki na hiki. Hata kushirikishana mambo ya kifamilia hiyo hamna. Ombi langu kubwa ni kukutana na baba, nikutane na baba na niongee naye kwa sababu miaka 20 na mambo mengi ya kuongea naye katika hiyo miaka 20. Ni hilo tu. Huyu ni dada yangu, yeye ni mtoto wa kwanza kwa baba. Yeye anaishi Moshi. Nadhani baadaye atakuja kuongea mwenyewe. Lazima atakuwa na kiu ya kuonana na babake. Lazima katika miaka hiyo 20, nadhani yeye ni zaidi ya miaka 20 hajaonana na babake. Naamini kwamba zile barua inaweza zikawa zinamfikia au hazimfikii, lakini kwa njia hii ambayo nimeitumia leo, naomba kama atapata hii ujumbe huu, napatikana kwenye namba ambazo zitakuwa chini ya screen hapo, na nitaelezea hizo namba, nitaweka, nitapatikana kwenye WhatsApp, kwenye simu za kawaida, na naamini kama kuna ukuta ambao ulikuwepo katikati yetu utabomoka. Matatizo katika familia hayakwepeki. Ndugu kwa ndugu lazima kunakuwa na hili na lile, lakini vile vile kuna kusameheana vile vile katika familia. Sasa bado sijajua kwa sababu hatujawahi kukaa na kuongea sababu ambazo zimewafanya wao kukaa mbali na mimi, au nadhani sijui hawajui, sijui taarifa hazimfikii, bado sijajua. Lakini katika familia lazima kuwe na vitu kama hivyo, lakini watu wanakaa pamoja na wanamaliza hizo tofauti zao. Kwa kweli hili jambo limeniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka mimi sipendi pombe. Hata watu wangu wa karibu wanawaambia kwamba mimi nakunywa pombe kwa sababu tu ya kitu, lakini pombe siipendi. Nawaambiaga tu. Na mimi sinywi pombe kwa starehe. Kwa hiyo pombe ilianza hivyo taratibu taratibu, kwamba nikiwa na mawazo nakumbuka nakimbilia kanisani, nalala hata nje pale. Nikiwa sijui na hiki nakimbia. Sasa ile hali ikawa. Kwa hiyo wakati mwingine nafanya vitu nikiwa bado nafikiria miaka 20 sijamuona baba yangu. Kwa hiyo imeniathiri kiasi kikubwa, hata kimaendeleo. Ikiwa mimi nimeathirika, ina maana hata familia yangu imeathirika pia, kwa sababu ya njia moja au nyingine. Kwa pamoja tumeathirika, familia nzima imeathirika pia. Naamini kwamba iwapo baba atapata hii taarifa, baba ni mtumishi na ana upendo sana. Naamini haya mambo anaweza kuyasolve tu na watu wakakaa wakasameana, na kama kulikuwa na mtu amekwaza mwenzake akaishia tu hivyo, na naamini hilo.
Dada yangu Mage na yeye ana la kwake la kuongea, lakini nadhani kwa haya niliyoongea tu peke yake yanaweza kuwa mumwakilisha. Asante sana.